Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Kuna mambo ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki kuhusiana na dada yetu GIGY Money, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea kama GIGY Money angeweza kuachika mapema kama hivi ambavyo ilivyokuwa, na wengi wao wakasema kwamba huenda ikawa ni uongo ambao unaotengenezwa, na wengi wao wakasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na tunatakiwa kuweza kutatua haya ambayo yanayoendelea kwa sasa, kwa sababu kuna mambo mengi yameweza kuzushwa. Sasa kuna tetesi ambazo zinazoendelea na wengi wao wakasema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha bibie GIGY Money anaweza kuweka ukweli wote hadharani kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kufahamu ukweli wa haya yote ambayo yanayoendelea, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na hii ndoa ambayo aliweza kuifunga, na wengi wao waliweza kutabiri mengi kwamba bibie GIGY Money hasingeweza kukaa kwenye ndoa hiyo kwa muda mrefu, lakini utabiri wao umeweza kukamilika, na hii ni kutokana na bibie GIGY Money kuweza kuvunja ndoa hiyo na kusema kwamba hahitaji kabisa kuweza kuingia kwenye mahusiano au kuwa kwenye ndoa kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea na yanamkabili. Kwa hiyo binafsi hatamani kuweza kuona akiendelea kupambana na kuweza kuhakikisha wanafurahisha watu wengine, bali yeye kama yeye anatafuta furaha yake ili kuweza kutengeneza kesho yake iliyo bora, kwa sababu ana familia nyingi ambazo zinamwangalia na pia kuna watu wengi wanatamani kuweza kuona akifika mbali zaidi katika maisha. Sasa anavyozuiliwa kufanya baadhi ya vitu na vingine asifanye, hii inamuia ugumu kwenye swala zima la utafutaji wake. Hivyo ndipo alipoamua kuweza kusema kwamba nimeshindwa kuweza kuishi katika maisha ya ndoa. Hapo ndipo alipoamua kuweza kufanya maamuzi ya yeye kuweza kupatiwa talaka yake rasmi. Na kweli kama unavyojua Bwana Taibu Talke ni mtu ambaye yupo katika misingi na mikakati iliyo imara, huwa hapendagi mambo ya kona kona, na aliweza kabisa kuweza kumpatia talaka yake pasipo kuweza kumwangalia mtu usoni, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, na kwa upande wake anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na anatamani kuweza kuona watu wengine wakipata haki katika kila jambo ambalo wanalolipitia katika masuala mazima ya mahusiano. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kutarada. Ni mimi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.